Wa majaji hao.
Tumeghadhabishwa sana na hatua ya wanasiasa kuwaingilia wale majaji ambao walitoa uamuzi kuhusu BBI na pia kutishia maisha kitengo cha mahakama ambacho kinafanya kazi kwa uhuru waliohakikishiwa na katiba ya Kenya. Sisi kama shirika la Haki Afrika tungependelea kuona idara ya usalama haraka iwezekanavyo wafungue mashtaka dhidi ya wanasiasa ambao wamewatishia majaji, na huo uchunguzi utakapopatikana kwamba kweli walikuwa wametishia maisha, basi wachukuliwe hatua za kisheria na wafungwe gerezani kama inavyopasa. Kama mashirika ya kijamii, sisi tunasimama imara nyuma ya mahakama wakiwa wanaendelea kutekeleza katiba ya Kenya na kufuatilia kikamilifu sheria za nchi hii. Tunawaambia wanasiasa wakumbuke kwamba mahakama sio sanamu wa bunge. Mahakama sio sanamu wa executive. Mahakama ni kitengo ambacho kinafanya kazi na uhuru wake na hakifai kuingiliwa wala kutishiwa kinapotekeleza majukumu yake kama yalivyohakikishwa kwenye katiba. Idara ya usalama lazima iongeze maafisa watakaosimamia usalama wa judiciary, particularly wale majaji watano waliotoa uamuzi ule uliofanyika wiki iliyopita, na pia kwa mahakama in general. Manake tunajua kwamba ni wote sasa wamelengwa kando na wale watano. Kwa hivyo lolote litakalotokea kwa afisa yoyote wa mahakama, sisi tutachukua kwamba ni vitisho vilivyotokamana na wale wanasiasa, na wao ndio tutakaowachukulia kwamba wametenda matendo yoyote yale yatakayokuwa yamekuja dhidi ya majaji wale watano au yoyote mwingine katika idara ya mahakama.
Waziri Fred Matiang'i wa masuala ya ndani na waziri wa